Baba bare hala ama mame are halwa banamba ukala kila siku bore chapati, siku nyingine ubadilishe pilao. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni uzinzi. Vijana wale wasiojaoa na kuolewa leo wametembea kwa mitandao, wanafanya uchafu mwingi, alafu wanakuja kanisani hapa wakituimbia kwa kucheza namna hiyo, na wanajua kule mahali wanatoka. Unajua hiyo, na kwa sababu unajua na unafanya ukijua, Biblia inasema haikubaki damu tena. Ile damu iliyokuosha mwanzo imetosha, haitamwagwa nyingine tena. Wakati unapocheza na dhambi, kuna kuitazamia hukumu ya kutisha. Hiyo ni moto wa milele. Oh yes. Tunasoma habari za wana wa Eli. Wana wa Eli walikuwa ni wana wa kuhani, lakini walizoea sana ibada ya Bwana, hata wakawa wanachezea sadaka. Watu wanapokuja kutoa sadaka, wao wanazitumia makosa. Wakiwa kanisani wanatembea na wale watakatifu wanaokuja kuabudu kanisani. Na Mungu akaona hiyo, anamwambia Eli ya kwamba ingawaje nimesema nyumba yako na nyumba ya baba yako itaenda mbele zangu daima, lakini jambo hili liniondokee, liwe mbali nami, maana nani heshimu nitamheshimu, na nani dharau nitamhesabu kuwa si kitu. Tunapofikia wakati wa kuizoea dhambi na kufanya dhambi zote ni kidogo, unaweza kufanya alafu ukatubu, na kwambia mapema. Bwana asifiwe sana. Haikubaki damu ya kuosha tena mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Hukumu ikaja juu ya nyumba ya Eli. Hiyo ilihukumiwa nyumba yote, Eli pamoja na jamii yake yote walikufa siku moja. Tusicheze na dhambi. Tusicheze na dhambi. Mwambie rafiki yako usicheze na dhambi.
Cheze na dhambi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatu, masikio huzibwa. Masikio huzibwa. Mungu anapoongea lakini husikii. Mahubiri yanagusa moyo wako tena na tena, lakini hakuna mabadiliko. Haya madhara ya kumzoea Mungu. Masikio ya ndani huziba. Yanapoziba, hata Mungu anapoongea huwezi kusikia. Mahubiri yanapohubiriwa yanakosa nguvu katika maisha yako. Kusikia unasikia, lakini kule kuleta mabadiliko haiwezi kuleta, maana masikio ya ndani, kuna masikio haya na kuna masikio ya ndani. Unasikia kama ni kwa masikio unasikia, alafu inapotea. Yale masikio ya ndani kama yako wazi, yanasikia alafu yanahifadhiwa ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana neno la Mungu linakuja liwe faida kwa maisha yako, maana litabadilika. Neno la Mungu huumba vitu ndani ya mioyo ya watu. Linakuja kuumba vitu vipya, linakuja kuleta mabadiliko kama litasikika na litakubalika ndani ya mioyo yetu. Na ni wakati ambao masikio yetu ya ndani yako wazi kupokea, kusikia sauti ya Bwana. Anasema hata leo nasema, unaposikia sauti yangu kwa bidii na kutunza na kufanya yale yote nikuagizayo leo, Siku Mungu ana jambo ananena, na kama masikio yako ya ndani yako wazi, utamsikia Mungu akiongea. Vile ninavyoongea hapa ni Mungu anaongea na wewe kunipitia. Unaposoma neno la Mungu, Mungu anaongea na wewe kupitia kwa neno lake. Mungu huongea na watu kupitia kwa roho wake ndani yake, ndani ya mtu. Ndio manabii wanasema nikasikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Bwana anaongea ndani yako, na ni wakati masikio yako ya kiroho yakiwa hai ndio unaweza kuisikia sauti ya Mungu. Lakini wakati tunapokuwa na tunapomchezea Mungu, tunapomzoea Mungu, basi masikio yetu yanakufa, takuwa hatuwezi kusikia chochote kile. Hiyo ni madhara. Soma Waebrania 5:11.
Waebrania 5,
11.
kitabu cha Waebrania 5:11. 5:11, kitabu cha Waebrania, nasoma habari hizi, inasema hivi: ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ambaye tuna maneno mengi ya kusema kuhusu habari zake,
na ni shida kuyaelezea,
na ni shida kuyapokea, ni kuyapokea
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu hiki, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaambia ni watu hao wa Kristo ambao wamekuwa kanisani kwa muda mrefu na wamesikia.